E bana, kuna moja kati ya taarifa inatuambia Simba sasa hivi hakuna muda tena, na ni kwamba tu hivi sasa ni kuikabidhi timu kwa Mungu tu. Bado siku 7 kucheza michuano ama mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas pale kwa Mkapa. Sasa watu wanakuambia Simba muda sio rafiki tena. Hii ni Talent TV, asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Kama bado hujasubscribe basi nakuomba fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote. Of course unaweza kuniita Ali Mshana, tutakuja kosea bana. Tunaambiwa bado siku 7 kucheza mchezo wa kwanza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya ASEC Mimosas pale kwa Mkapa. Sasa Mkapa sasa timu haina kocha wa viungo rasmi pamoja na kocha mkuu. ASEC Mimosas wako imara kuanzia fomu yao katika ligi pamoja na benchi la ufundi likiwa imara. ASEC Mimosas ni timu ngumu sana na wachezaji wake wana energy na wanajua sana boli. Tusipokuwa makini tunaweza kuanza mashindano vibaya na kutusababishia mwenendo mgumu huko mbele. Twende na benchi hili la ufundi au kuna haja ya kocha mkuu mpya? Ni swali ambalo pia taarifa hiyo inauliza. Muda sio rafiki tena kwetu. Naombeni maoni yenu wanasimba hapo chini kwenye upande wa comment. Anasema unajiuliza ni wapi utapata kocha wa sasa hivi, hata Mgunda basi inawezekana akapewa. Sawa bana, hii ni Talent TV. Asante wewe ambaye umekaa na sisi kunako mitandao ya kijamii. Hizo ni taarifa tu ambazo zinatokea hivi sasa, lakini pia taarifa nyingine ni kwamba Tanzania michuano ya kufuzu AFCON, Tanzania imeweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Niger akiwa ugenini kule. Hii ni Talent TV na kukumbusha tena, niambie unaushangilia ushindi wa Taifa Stars ukiwa wapi usiku huu. Langu jina Ali Mshana, Instagram pia TikTok tunipata kwa jina hilo. Mimi sina la ziada, asante na nikutakie pia mtazamaji mzuri wa updating zetu nyingine. Bye bye.